Mimi ni Leonard Manga wa TBC.
Na hayo ni huko Singida. Sasa tuelekee mkoani Mwanza ambapo mwandishi wetu ana taarifa isemayo mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bulale kata ya Buhongwa jijini Mwanza ameuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiofahamika usiku wa kuamkia leo.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema mwenyekiti huyo ameuawa akiwa jirani na nyumbani kwake akitokea kwenye kikao cha ulinzi na usalama cha mtaa huo, ambapo katika tukio hilo mkazi mmoja wa mtaa huo Neema Henry amejeruhiwa kwa risasi. Mwandishi wetu Regina Ndesika ana taarifa zaidi kutoka Mwanza.
Hali ya huzuni na simanzi vikiwa vimetawala nyumbani kwa aliyekuwa mwenyekiti wa mtaa wa Bulale kata ya Buhongwa jijini Mwanza, Alphonse Nyinzi, ambaye ameuawa usiku wa kuamkia leo kwa kupigwa risasi akiwa anatokea kwenye kikao cha ulinzi wa mtaa huo. Mauaji hayo yaliyotekelezwa na watu wasiofahamika yametokea jirani na nyumbani kwa mwenyekiti huyo akiwa na baadhi ya wajumbe wa serikali ya mtaa pamoja na wanandoa wawili waliokuwa wanatafuta suluhu ya mgogoro wao.
Tulikuwa tumetoka kwenye kikao cha kujadili ulinzi shirikishi. Baada ya kutoka kule tukafika kwa mwenyekiti, ikabidi mwenyekiti atusindikize kwenda nyumbani, wajumbe wake tulikuwa wawili. Basi tulipotoka kwake tu tukasimama kuagana.
Pale bado hatujaondoka lile eneo, ikafika gari hapo kwenye maduka haya hapo. Baada ya ile gari kufika, iligeuzia hapo, ikarudi ikaondoka. Ndani kama ya dakika 3 kuna watu wawili walitokea maeneo yale pale ikogeuzia ile gari, wakaja huku tuliko. Baada ya hiyo hatua 10, wale wale ndio waligeuza pale pale, akatoa sauti ambayo ilitamka, mko chini ya ulinzi, kaeni chini. Tunasema kaa chini. Ile sauti ya tatu inatoka kaa chini, wakawa wamefyatua risasi. Ndio mwenzetu tukawa tunakimbia, sasa kila mtu anatawanyika kukimbia. Kule tunatawanyika kukimbia, mwenzetu kumbe anaanguka chini. Sisi tukafikiri labda na yeye amefanya nini, amekimbia, kumbe amepigwa risasi kifuani.
Baada ya watu hao kutimiza azma yao, walitokomea kusikojulikana pasipo kupora kitu chochote.
Wakati nafika hapo pembeni mwa maduka yangu hapo, nikasikia risasi ya kwanza pa pa, ya pili, mpaka zikapigwa hizo mbili. Nikaambia wananchi waliokuwa pale, nikamwambia tawanyikeni, ingia kwenye miti, mlale chini. Basi kuja kufika tunakuta mwenyekiti ameshaanguka chini, damu zinamtoka. Mimi baadaye tukambeba tukamleta mpaka hapa nyumbani kwake. Katika kumvua shati kuangalia, nakuta amepigwa risasi ya tumbo hapa na nyingine imepiga kifuani hapa.
Chanzo cha mauaji hayo bado hakijajulikana.
Nini kuhusu hili tukio sijaelewa chochote mpaka sasa hivi.
Ukweli haya matatizo yamekuwa mfululizo. Mimi niombe vyombo vya dola, polisi wajipange vizuri kuhakikisha kwamba raia wanaishi kwa amani, kwa sababu ndo kazi yao kuhakikisha kwamba raia wote wanaishi kwa amani pamoja na mali zao.
Katika tukio hilo, Neema Henry ambaye alifika na mumewe kwa ajili ya kutafuta suluhu ya mgogoro wa ndoa yao alijeruhiwa kwa risasi na amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure.
Wakaka vile wanaenda mbele yetu kidogo, wakawa wamerudi, wakasema mko chini ya ulinzi. Pale pale wakalipua risasi, ndio walipotupiga, mimi nikakimbia mbio, damu zinatoka.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amethibitisha kutokea kwa mauaji hayo.
Sasa hivi tunaendelea na investigation kuweza kupata ni kitu gani ama sababu ipi, motive ambayo ilipelekea mauaji haya. Wote wale ambao wana taarifa zozote ambazo zinaweza zikasaidia kwa namna moja au nyingine, tunaomba watupe ushirikiano ili tuweze kufanikisha upelelezi huu. Lakini vile vile nilikuwa naomba wananchi waelewe kwamba jukumu la ulinzi na usalama ni letu sote.
Mauaji ya mwenyekiti wa mtaa Bulale Alphonse Nyinzi yametokea ikiwa ni siku chache tu baada ya watu watatu kuuawa kikatili kwa kukatwa mapanga na shoka katika msikiti wa Rahman uliopo mtaa wa Utemini kata ya Mkolani jijini Mwanza. Aidha, wiki mbili zilizopita watu 7 wa familia moja waliuawa kikatili kwa kukatwa na mapanga katika kijiji cha Sima wilayani Sengerema. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.